They are not different from the other companies. Vile kama wakuja walete makaratasi yao, watuonyeshe shamba ni yao, kama ni billboard wanataka kuweka, walipe. And there are people who went to advise the president and they lied to the president. Mimi sikudanganyi president. Hawa kama walikuwa na kura 10 Machakos zimeenda zero. These people are there to destroy you. Hawa watu walikwambia ufanye hii maneno, walikuwa wanataka kukuharibu. Uwachunguze ni nani wako kwa hiyo mashamba, wachunguze wote na interest yao ni nini, na nakwambia by the time you wake up, Mr. President, you'll sack all of them because they are not good people for you. I was the area member of parliament for this area when I started this hospital. When I saw it, I was very devastated because after 15 years, nothing had been done about it. Ndio nikamwita Samara, nikamwambia Samara, since hatuna budget saa hii, tutafute mdhamini yule anaweza kunisaidia nikingojea kupata budget ya kuweka madawa. Na Advisor Samara, I want to thank you so much. Na Samara, huyu Mwende amenisaidia kufanya kazi mingi hapa Machakos. Sio hapa peke yake, hata kuleta wadhamini tutengeneze casualty ya Machakos Level 5 Hospital. Hii hapa project pia yeye mwenyewe ni yeye ametembea kila mahali kunisaidia kuleta donors. Samara Mwende, I want to thank you so much. Mwende alikuja hapa Machakos akapenda governor na akapenda watu wa governor. Kwa hivyo ninakushukuru sana. And today, be seated. Marafiki zetu Purple Dot. You know what? I will sleep today very well. This is not a joke after 15 years. We thank God and we thank God for you. For the good work that you're doing for the people of Machakos County. Hawa madaktari walikaa karibu miaka 10 even without promotion. Yule alikuja kuwapatia promotion ni mimi. Na nataka kuwaambia maneno yenu nitaendelea na kuangalia. Si ni sawa? I'll give you conducive environment to work and I'll also be whatever training comes for capacity building. Tutahakikisha tumewafanyia capacity building. Kwa hivyo fanyeni kazi na mfanye vizuri. Our motto in Machakos tunasema tenda wema nenda zako. When these people come here, do good. Mkinifanyia kazi vizuri, vitu zikiingia vizuri, mkiuliza promotion, si mimi nitawapatia tu kwa sababu pesa iko. Kwani pesa ni yangu? Pesa ni ya kina nani? Sasa ile mliitisha nikaangalia nikaona iko, si niliwapatia? Eh? No, you have a mother in me who will take care of you.
Katika mpangilio wa madawa, Pharmacy and Poisons Board wamesema dawa ile inapaswa kuwa kwa hospitali ya level 2, ile dawa inapaswa kuwa kwa level 3, ile dawa inapaswa kuwa kwa level 4 na ile dawa inaweza kuwa kwa level 5. Hivyo basi, wakati ambapo unaenda kwa level 2 usitarajie upate ile dawa ya level 3. Kwa sababu mbili, dawa ya level 2 inafanyiwa prescription ama kuandikwa na nurse. Dawa ya level 4 mwenye anaandika hiyo dawa ni clinical officer. Hivyo basi nurse hawezi kuandika dawa ya clinical officer. Na kuna dawa ingine ambayo ni lazima iandikwe na medical doctor. Mfano mzuri, Your Excellency, ni ile dawa ya chanjo wakati mgonjwa ameumwa na nyoka. Hiyo dawa hatuwezi kuweka katika kila facility kwa sababu Pharmacy and Poisons Board wako na sheria wanaita DDA, dangerous drug. Hiyo ni dawa ambayo ni sumu. Hivyo basi, wakati watu wetu wanaenda kwa mahospitali, jamani, ukipata dawa ile iko level 2 hakuna, enda kwa level 3 utaipata, enda kwa level 4 utaipata. Lakini gavana ametoa amri kwamba madawa yale mengi, dawa ya sukari, dawa ya blood pressure, zote zipelekwe katika kila zahanati. Hiyo tutafanya. Walakini Kuna wale ambao wanaleta siasa. Mmoja alisema kwa sababu tukipeleka dawa hatukumuita ataendelea kueneza uvumi. Your Excellency, dawa inapelekwa kufuatana na utaratibu ambao umeweka, kwamba kuna wale wauguzi wanangojea hiyo dawa, kwa sababu dawa ni accountable document na lazima wasaini wakubali kwamba dawa imefika. Saa hii dawa inaandikwa na kutolewa na makaratasi. Your Excellency, nataka kukuhakikishia kwamba katika uongozi wako wa Health Information Management System ambayo ulitudirect about 3 months ago tuweze kuweka kwa hospitali. Hospitali ya level 5 Machakos imeenda paperless, hakuna makaratasi. Hospitali ya Athi River last week imeenda paperless, hakuna makaratasi kwa level 4 ya Athi River. Jana na juzi hospitali ya Kathiani na hospitali ya Kangundo imeenda live, hakuna makaratasi. Na hiyo gavana iko na mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, utaweza kujua ile dawa umenipatia nimepatia nani.
Lete hii pesa almost over 200 million, na mimi nitaongeza hii. So on the other upper side of Mlolongo, hapo kutakuwa na level 4 hospital courtesy effort ya your governor here. So mahospitali, I'm trying to confirm hospitals are everywhere. Roads are being done equally. The fact that tumekuja Kinanie si kumaanisha hapa ndio tutafanya maendeleo. Every ward in this county inapata maendeleo equally. They are seeing a lot of disrespect. When the national government, which by law allows the governor to work closely with the national government, when they come here, they do their own things and they are not consulting our governor. We are seeing a lot of disrespect. Our governor must be respected. And we are demanding. She is not in that seat by mistake. Sawa sawa. Huyu gavana aheshimike na yeyote yule. Sasa wamegonga manyumba zetu, hawakumuhusisha, hawakuhusisha county government. So watu wetu mjue ya kwamba wanaume wamekuja wamefanya ile walifanya pale. Sasa zile approvals za kufanya yale what they want there, waende wapewe na mwingine. Sioni wakiipata hapa. We have seen there are so many pieces of land, big tracts of land within Mavoko, within pande ile ingine ya Yatta, with Masinga, within Matungulu, watu wanataka kuchukua. Let them do what they want to do, lakini we will do what is humanly possible legally to ensure what belongs to people of Machakos County remains with the people of Machakos County.